Kwa hiyo Mungu anapokuwa mdhamini wako, kuna namna fulani ya uhusiano unajengeka ndani yako usiokuwa wa kawaida. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kukwambia, tamka unataka kitu gani mbele za Mungu ambacho unataka Yesu awe mdhamini wako kwenye Agano Jipya. Usinyamaze. Na kisikusumbue kwamba umetamka vingi. Yeye ni yote katika yote. Tunaenda sawa sawa. Hallelujah. Kama unajua ya kwamba Mungu amekupa hiyo nafasi ya kazi, akudhamini kwenye interview, na unaamini ya kwamba Mungu amesikia, uwe na uhakika ataenda na wewe kwenye kikao. Uwe na uhakika Roho Mtakatifu atakuweko pale kwa ajili ya kujibu maswali. Uwe na uhakika kuna vitu vingine atakujulisha hata mapema kabla hujaingia kule ndani. Uwe na uhakika ile nafasi utapata. Wengine bado hawajadaka. Mnamkumbuka dada mmoja anaitwa Esther kwenye Biblia. Wakati wale wengine wote wameenda kwenye mashindano ya uzuri kwa udhamini wao, yeye alienda kwa udhamini wa Mungu. Kwa hiyo haikujalishi wako wangapi, haikujalishi ni wazuri kuliko yeye, haikujalishi wamenawiri kuliko yeye. Swala sio kwamba wamenawiri, sio swala kwamba ni wazuri au ni wabaya. Swala ni kwamba nani anawadhamini kwenye mashindano ya uzuri. Mungu ndiye aliamua kumdhamini. Na Mungu akimdhamini utakosaje? Utapata tu. Kwa sababu Mungu alikuwa anaitaka ile nafasi kwa ajili ya kusudi lake. Kwa kama unajua kabisa Mungu anakupeleka mahali kwa ajili ya kusudi lake, omba Mungu akudhamini kwenye mchakato ulioko kwa ajili ya kumpata mtu yuko pale. Nilipokuwa bado ninafanya kazi na kuajiriwa sehemu mbalimbali, nikijua namna hiyo, nilikuwa namuomba Mungu maombi mengine ambayo kwa jinsi ya kawaida usingeweza kuomba. Nilikuwa namwambia Mungu, kwa sababu hii nafasi ni ya kwangu, wasaidie hao watu wengine wasipoteze hela yao kuja kwenye interview. Na walikuwa hawaji, serious nakwambia, walikuwa hawaji. Naambia Mungu, hii nafasi ni ya kwangu. Ninaenda kuuliza kila wakati, jamani, vipi tarehe? Anasema jamani, tunasubiri watu wengine walete barua za maombi, tunashangaa iko ya kwako tu. Naondoka tena. Narudi baada ya wiki, wiki mbili. Vipi jamani, ile interview bado hatujapata tena watu. Ilipita miezi kadhaa, nilipoenda wakasema ngoja kikao kikae cha maamuzi. Unajua baada ya kikao wakasema kwa sababu hakuna mtu mwingine utafanyiwa interview peke yako. Sasa fikiria nikiingia kule kwenye kikao, siko peke yangu, niko na yule anayetaka hiyo nafasi. Hallelujah. Kwa hiyo namwambia Mungu, sasa hawa wanacheza mpira upande wa kwako, tusishindane, wasiniulize maswali ya kunikwamisha. Wewe wape maswali ambayo unajua Roho Mtakatifu amenipa majibu. Hallelujah. Na nikafaulu interview ya kwanza, zilikuwa interview karibu 2-3 kupata hiyo nafasi. Na nikafaulu zote, na hakukuwa na mtu mwingine yeyote. Ukishaelewa namna hiyo itakurahisishia sana. Hakikisha kama unataka Mungu awe mdhamini wa kwako, Yesu awe mdhamini wa kwako binafsi, jifunze kusema kile unataka akudhamini. Daudi alisema uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasimuone. Aliweka kitu wazi kabisa. Huwezi kwenda kwa mtu yote ambaye unataka akudhamini usimueleze ni kitu gani. Utamueleza wazi, atakuuliza unataka nikudhamini umefanya nini, unataka kufanya kitu gani, ili aone kama anao uwezo wa kubeba. Agano la Kale walikuwa wanajidhamini wenyewe. Agano la Kale walikuwa wanajidhamini wenyewe. Wana wa Israeli wanajidhamini, Mungu anajidhamini mwenyewe. Kwa hiyo utekelezaji ilitegemea uaminifu wa kila upande. Na ndio maana wana wa Israeli walishindwa. Ikabidi Mungu alete agano jipya. Tunaenda sawa sawa. Sasa unisikilize. Kwenye agano jipya tukaletewa Yesu kuwa kuhani mkuu. Tulipoletewa Yesu kuwa kuhani mkuu, kwa sababu ya ukuhani mkuu akapewa kuwa mdhamini wa agano jipya. Unajua maana yake nini? Kwa wale wote wanaoingia kwenye hiyo agano anakuwa mdhamini wao.
Na Mungu aliyeandaa agano, Yesu anakuwa mdhamini. Kwa hiyo ni mdhamini wa sehemu zote mbili. Tunaenda sawa sawa. Ndio maana damu yake inaheshimika mbinguni na huku. Tunaenda sawa sawa. Fahamu hili, kati ya kitu tofauti tulicho nacho na agano jipya na agano la kale ni swala la udhamini. Kuhani mkuu wa wakati ule hana namna ya kuwadhamini wale watu wasifanye dhambi. Anaweza akatubu kwa niaba yao, lakini hawezi kuwasaidia wasitende dhambi. Yesu kama mdhamini wa agano jipya, Biblia inasema katika agano jipya ndani yetu atatairi na kuweka moyo mpya. Sheria zitaandikwa ndani yetu, yeye atakuwa akiishi ndani yetu, anatenda yale yampendezayo ndani yetu, atakuwa akitembea ndani yetu. Tunaenda sawa sawa, ili kutuongoza tutembee katika maisha yale yampendezayo Mungu. Sio sisi tunaoishi, bali Kristo ndani yetu. Ukishajua namna hiyo ya kwamba Mungu amekubali kuingia ndani yako ili wewe anaishi maisha ndani yako, ukifaulu anakupa max wewe, wakati yeye ndo amefanya mtihani. Hakuna neema staili ya namna hiyo, haipo, huwezi kuipata isipokuwa ndani ya Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu.